Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika wakati mwingine wa saa mzuri kabisa wa kuangazia kitabu cha dhahabu, kipindi kinachokupa nafasi ya kusikiza, kufuatilia na kufahamu vitabu vya aina mbalimbali, vitabu vya roho ya unabii. Siku hii ya leo tunaendelea na kitabu chetu, kitabu cha Wazee na Manabii, tukiangazia sehemu ya Ibrahimu achaguliwa. Ibrahimu achaguliwa. Upo nami Rebecca Dennis nikiwa naye mchungaji Methusela Masunga kwa mara nyingine siku hii ya leo. Karibu tena Pastor.
Asante sana Rebecca.
Kabla tujaendelea tupatie ombi.
Tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu, jina lako litukuzwe sana. Tunakushukuru sana kwa kutupatia wasaa wa kuja mbele zako kujifunza na kuchambua neno lako. Yako mengi tutajifunza, tuna kualika uweze kuwa pamoja na sisi, kituongoza katika kila hatua. Fungua akili zetu na fahamu zetu, tulielewe neno lako kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Kama tulivyosema hapo awali, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni kitabu cha dhahabu. Siku hii ya leo tukiangalia kitabu cha Wazee na Manabii, tunaendelea nacho, lakini siku hii ya leo tukiangalia sehemu nyingine inayosema Ibrahimu achaguliwa. Abraham alikuwa na sifa zipi? Ibrahim alikuwa na sifa zipi?
Unajua, si kwamba tu alipoitwa mara moja alibadilishwa jina. Hapana. Ameitwa, ameendelea kusafiri na Mungu kama Mungu wake, hata akaanza kutoka kwenye nchi yake kama ambavyo tunajua ilikuwa ndivyo alivyoambiwa na Mungu. Baadaye Mungu anapotaka kufanya agano naye sasa, anapotaka kuthibitisha agano lake na yeye la kwamba katika yeye kutakuwa na uzao ambao kupitia uzao huo mataifa watabarikiwa na yeye atakuwa baba wa mataifa mengi, ndipo anabadilishwa jina. Kwa hiyo unaweza usizione tofauti kubwa sana za kitabia kati ya Abraham na Abraham, lakini sana utaona Abraham akizidi kukomazwa kwa karibu sana katika kumjua Mungu na kumfahamu Mungu. Jina Abraham, aliyetukuzwa, aliyeinuliwa. Huyu ni baba Abraham, ni baba wa mataifa mengi.
Mengi.
Sasa ukiliangalia lile jina lenyewe Abraham, Ham, Him, Him, Ibrahim, anatengeneza viambishi tamati ambavyo vina share jina la Mungu, na jina ni tabia. Kwa hiyo kwa jina hili la pili anatengenezwa kiakili, kisaikolojia, kiroho, anatengenezwa kushare tabia ya uungu ndani yake. Mungu anaitwa Elohim. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu ni Elohim, Mungu katika wingi wake, Elohim, Elohim, Ibrahim. Utaona kuna vitu kuna herufi kadhaa za Kiebrania zinaongezeka ambazo zinakopwa kutoka kwenye jina la Mungu mwenyewe.
Haya, umesema jina lina maana. Kwa hiyo tunavyoitwa majina yetu yana aksi tabia zile zinazohusiana na majina yetu kabisa.
Waebrania walipokuwa wakimuita mtu jina, walimaanisha na walimuomba Mungu katika lile jina, na Mungu aliwasikia.
Okay.
Kwa hiyo mtoto angeitwa Danieli, God is my judge, Mungu ni mhukumu wangu. Kwa hiyo mzazi angeombea hilo na mtoto angekuwa akaishi katika hilo, na angeishi hivyo na angekuwa hivyo. Tofauti na sisi leo, tunaita tu watoto kulingana na matukio. Mtoto anazaliwa usiku kwenye giza. Sisi kule Wasukuma anaweza kuitwa Giti, manake giza. Sasa ni wapi giza itakuwa kitu chanya? Kwa hiyo na sisemi kama kuna kulaaniwa katika majina hayo, lakini najaribu kusema ile mentality iliyokuwa kwa Waebrania ilikuwa ni kubwa, na kwa sababu waliifungamanisha na mioyo yao na kumkabidhi Mungu, Mungu alitembea pamoja nao katika hilo.
Amina. Sasa ni kitu gani tunaweza kufahamu juu ya Abraham baada ya kubadilishwa jina?
Kusoma Mwanzo sura ya 17 fungu la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Mwanzo 17. Abrahamu ana miaka 99 akiwa hana mtoto, na Mungu anamtokea anamwambia, wewe na kubadili jina, utaitwa Abrahamu, Ibrahim. Maana yake ni baba wa mataifa mengi. Miaka 99, umri umeenda, lakini Ibrahimu ukisoma vizuri unaambiwa akaanguka akasujudu kwamba Mungu, yule mtoto wa ahadi utamleta kwangu mimi na miaka 99. Kitendo cha kusujudu na kukubali lilikuwa ni tendo la imani, na hilo ni agano la imani, the covenant of faith,
Okay.
the covenant of grace, ni agano la imani. Kwa unachokiona pale ni Mungu anaingia agano na Ibrahimu, lakini ijulikane ni agano la neema, ni agano la imani, ni agano la wewe kutokuwa na chochote ndani yako, ni wewe kutokuwa na nguvu yoyote ndani yako, lakini unaweka matumaini yako yote kwake yeye aliyesema. Rebeka, unazungumzia miaka 99, miaka 90, unaambiwa unazaa mtoto. Haingii akilini, lazima unakuwa na total surrender kwa aliyesema, kwamba huyu aliyesema anaweza, ana nguvu na atafanya.
Anaweza. Amina. Kwanza mchungaji, kwa nini Mungu aliamua kumbadilisha Ibrahim jina kutoka Abraham kwenda Ibrahim?
Kujenga mahusiano, kujenga mentality. Na ndio maana katika jamii zetu kuna wakati mtu alikuwa akitaka kubatizwa anabadilishwa jina. Kubadilishwa jina sio kwamba ni lazima, lakini alikuwa anaambiwa kwamba unaingia katika ukurasa mwingine kabisa, unaingia katika level nyingine kabisa ya mahusiano kati ya mimi na wewe. It is the point of no return, kwa sababu wewe sio Abraham tena, wewe sio yule Abraham mwenye mashaka tena, wewe sio yule Abraham mwenye wasiwasi tena, wewe sio yule Abraham ambaye anaweza kuwa anaisubiri ahadi huku ana mashaka. Wewe sasa hivi ni Abraham, amini kabisa utakuwa baba wa mataifa mengi. Kwa hiyo Ibrahimu kila anapolikumbuka jina lake anajua, no, I'm no longer the same, mimi sio yule yule, mimi ni wa kuamini visivyoonekana. So it was all about his relationship
Between God and
and Abraham. Kwa sana katika mahusiano, katika urafiki, katika kufanywa upya, lakini katika kumtengeneza Abraham kujua ya kwamba mimi sio yule yule. No, mimi nimebadilishwa, mimi ni mwingine. Kijana mmoja alikuwa na tabia mbaya sana mtaani, mbaya sana, mbaya sana. Akampokea Bwana, akaenda kubatizwa. Anatoka kanisani, anatembea, wale marafiki zake wanamuita Sospeter, Sospeter. Sasa alipobatizwa alibadilisha jina akaitwa Yohana.
Oh, so Sospeter imu.
Sasa anaitwa Sospeter, hageuki, kwa sababu yeye ameamini kwamba Sospeter ni yule mlevi, Sospeter ni yule aliyekuwa na wanawake wengi, Sospeter ni yule aliyekuwa kibaka, Sospeter ni yule ambaye hakuwa na thamani, aliyekuwa na makosa mengi. So I will never go back.
Okay.
Kwa hiyo Sospeter anapoitwa yeye anasema no, I'm no longer Sospeter.
That's not my name.
That is not my name.
Si jina yangu.
Kwa hiyo inaweza kuwa na mahusiano na hayo, Lakini kwa Ibrahimu ilikuwa ni more about the relationship, more about the transformation of character.
Okay. Ilikuwaje mpaka Ibrahimu akaitwa?
Sio kwamba alikuwa mwema sana, ila Mungu aliona kuna kitu ndani yake. Kwa sababu hilo nalo ni jambo la ajabu kwamba wewe pale nyumbani kwa mzee Dennis, alafu unashangaa haitwi wala haitwi mwingine, unaitwa wewe. Ondoka wewe na nyumba yako Rebeka.
Hata na nyumba yangu sinamaanisha wote, mpaka mzee Dennis na kina mama.
Lakini basi angalau angeitwa yeye. Si unaiona hiyo kwamba una mzee Tela halafu hapa una Abraham.
Oh yeah. Abraham.
Anaambiwa Abraham, ondoka wewe na jamaa, ondoka wewe. Ondoka wewe. Yeye anachaguliwa yeye. Kwa hiyo ni kwa sababu Mungu aliona kitu fulani ndani yake, sio kwa sababu tayari alikuwa ameshakuwa mwema. Unajua wengi wanachanganya jambo hili. Wanafikiri Abrahamu alikuwa mwema sana kwa Mungu wa mbinguni wakati anaitwa. Sio kweli. Kumbuka, hamjui Mungu wa mbinguni. Wana miungu yao wanaoiabudu na kuitumikia na kuiheshimu. Na ndipo nikaja kuelewa ya kwamba katika hao hao wapagani kabisa, kumbe kuna mpagani kabisa na kuna mwingine ni mpagani nomino ila ni mtiifu. Kwenye jamii zile zile Rebeka ambazo hazimjui Mungu, ambazo labda zinaishi maporini, bora siku hizi tulisoma habari za Wahadzabe na Wasandawe, bora siku hizi wanachangamana na watu, lakini kuna zile jamii ambazo hazimjui kabisa Mungu, lakini kwenye jamii hizo hizo kuna watu hawapigani, hawapigani kabisa, hawatukani. Ni nani amewaambia kutukana ni vibaya? Hawajawahi kuona Biblia, hawajawahi kuona mhubiri, hawajawahi kufundishwa dini. Alikuwepo neno aliyemtia nuru kila mtu. Soma vizuri Yohana 1:9. Kwa hiyo kuna nuru ambayo Mungu huimulika kwa kila mwanadamu. Na katika nuru hiyo Rebeka, katika nuru hiyo, hata kama ni wapagani kabisa, utapata mmoja aliye bora. Ndio maana kuna jamii za watu hawamjui kabisa Mungu, hawajawahi kumsikia, lakini watakuwepo mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu nuru ilikuja, wakaishi sio kutunza Sabato maana hawajui, wakaishi sio kurudisha zaka maana hawajui, wakaishi sio kuchangia effort hawajui, wakaishi katika nuru hiyo ambayo imefunuliwa kwao. Ni wapagani kabisa na ibada zao hizo hizo mbaya za miungu, lakini hawapigi mtu, hawaui, ni waaminifu kwa Mungu. Na yeye ajuaye kusoma mioyo atasema, Ibrahimu njoo, ondoka. Kwa hiyo anaweza kuwepo kina Ibrahimu wengi tunapomsubiri Yesu arudi mara ya pili.
Amina. Hivi mchungaji, hiyo inaweza ikachukuliwa kama mtu akai take advantage, nimekosa neno la Kiswahili, au akaitumia kimakosa hiyo ya kusema yes, hiyo kama Abraham alivyochaguliwa kwamba anaabudu miungu lakini ni mtii.
Take for granted,
Kwa hiyo Mungu akaamua kumtumia yeye pamoja na kuabudu miungu bado akamuita. Na kama kusema kuna jamii ambayo wanaweza wakawa sijue Sabato ni ipi, lakini maisha yao ni kielelezo cha kile Mungu anachotaka kufanya. Mtu hawezi kuchukulia advantage kwamba mimi najua Sabato ni ipi, ila si lazima nijue sana, as long as matendo yangu yanaendana na kile Mungu anachotaka.
nijue sana, hata kama dhambi zote zingefutwa, hata kama sikiza, unasikia Rebecca, hata kama dhambi zote kwa mtu huyo zingefutwa zinazomzunguka, kuna moja ingebaki inaitwa kupuuzia nuru ambayo anafunuliwa, anasema hiyo mimi sitaki, niendelee umesema is to take for granted.
Yes.
Kwamba Bwana, mimi naomba niamue kubaki tu katika ujinga huu ili nisiyajue hayo nisije nikayafanya.
Yes.
Hiyo tu peke yake ni dhambi. Inaitwa dhambi ya kukataa ukweli.
Kwa kina Abraham wao walikuwa hawajui chochote kuhusu Mungu.
They knew nothing about Elohim. Hawamjui
Ilikuwaje Mungu alipomwambia tu naye akanyenyuka?
Mungu.
Unaweza kujiuliza sana, kwa nini Yesu anapita tu anamwambia Mathayo nifuate?
Ananyanyuka anamfuata.
Mathayo alikuwa anahesabu hela.
Hivi aliziacha zile hela mchungaji?
Akaacha akaondoka, akamfuata Yesu. Inakuwaje kina Petro wavuvi
Waache nyavu zao.
wamekosa samaki, baadaye anakuja anawasaidia, tupeni jarife yenu, wanapata samaki wengi, halafu anambia nifuate, wanaacha samaki wanaanza kwenda. Sasa walienda kufanya nini kwenye lile ziwa? Kwa hiyo kuna namna ambayo Mungu huwa anaita,
Nakumbuka na wao walisema tukikufuata sisi tunapata nini?
lakini hiyo ni baadaye sasa, baada ya tafakari za baadaye. Kwa hiyo ninachoweza kusema hapa ni kwamba Mungu hatuiti kwa sababu ni watakatifu. Mungu anatuita ili atufanye kuwa watakatifu. Acha nirudie. Mungu hatuiti kwa sababu sisi ni watakatifu.
Mtakatifu.
Anatuita ili atufanye kuwa watakatifu. Na kwa hiyo yeyote asisubiri ajirekebishe kwanza ndio aende kwa Bwana.
Ndio aende.
Hiyo ni kazi isiyowezekana. Hiyo kazi ndio ile kazi ya Adam na Hawa kujivalisha majani, wakidhani kwamba sasa wameficha uchi wako salama, lakini alipokuja bustanini bado walimkimbia.
Majani. Mungu haoni.
Kwa hiyo Ibrahimu hakuwa na chochote jema isipokuwa anaitwa kwa rehema za Mungu na upendo wa Mungu.
Okay.
Mungu huwa anawaita watu Rebeka katika ubaya wao kwa kuangalia ndani na kujua wana kitu chema ndani yao, na kwa yeye kukaa nao atawabadilisha na kuwafanya kufaa zaidi.
Okay.
Unajua iko hivi, miungu wa zamani walikuwa ni miungu inayoonekana. Mungu anayeonekana, Mungu anayeonekana, Mungu anayeonekana, ndio ilikuwa miungu yao.
Yeah.
Lakini Ibrahimu yeye anaitwa na Mungu asiyeonekana. Sasa miungu yao zamani ilikuwa inawapa mali, ilikuwa inawapa utajiri, ilikuwa inawapa vitu vingi, hiyo miungu yao. Ilibidi Mungu huyu anayemuita Abrahamu aweze pia kumbariki huyu Abrahamu, ili hata jamii inayozunguka pamoja na yote wanayoweza kusema waseme lakini huyu Mungu wa Ibrahimu
Amefanya hiki.
ni Mungu mkuu. Kwa hiyo hii ni ancient Near East religion, ni dini ya mashariki ya kati ya zamani, kwamba baraka zinakuja kwa miungu. Sasa Ibrahimu angalikuwa maskini, ingempa kazi kubwa sana kuwa accepted na jamii yake, kwamba na yeye ana Mungu yeyote yule. Hata angejenga zile madhabahu zake zisingekuwa na maana yoyote.
Wait. Kwa alikubalika kwa sababu Mungu alimbariki na akampa utajiri.
Hapana. Mungu ana njia nyingi za kumfanya mtu akubalike. Haimaanishi anayekubalika tu anaweza kuwa lazima awe tajiri. Lakini moja kati ya fact nyingine muhimu ni Mungu anajitambulisha. Kwenye Agano Jipya Yesu anajitambulisha kwa miujiza. Kwa nini? Kwa sababu jamii ya Kiyahudi haiamini isipokuwa ione miujiza.
Okay.
Kwa Yesu kila anapopita mahali anaponya, kila anapopita mahali anaponya, kila anapopita mahali anafanya nini? Anaponya. Pasingekuwa na muujiza yeyote wa kumwamini mtu kwenye jamii ya Kiebrania kama hafanyi miujiza. Ndio maana Musa anapokufa, kazi inawekwa mikononi mwa Joshua. Unanielewa vizuri Rebeka? Kazi ya kwanza ambayo Joshua anakutana nayo ni kuvuka Yordani, muujiza, ili awe accepted
Kwa acceptance, kukubalika kwa Mungu, ana namna tofauti za kufanya kulingana na Okay, sawa.
kulingana na jamii. Kulingana na jamii. Sasa hii jamii yote inaamini kwamba Mungu mwenye nguvu ni tajiri.
Ana utajiri. Ndivyo hivyo naamini hivyo jamii ya Ibrahimu. Kwa hiyo maskini wote walionekana Mungu wao ni dhaifu.
Dhaifu.
Hakuna mtu angemvalue Ibrahimu. Nakumbuka Ibrahimu ameitwa kwa kazi to spread the name of Yahweh, kulisambaza, kulitawanya, kuproclaim jina la Yahweh.
Moja. La Mungu.
Anamproclaim vipi Yahweh katika umaskini, kwenye jamii ambayo yote inaamini kwamba utajiri ni ishara ya Mungu mwenye nguvu?
Nguvu. Nguvu.
Kwa hiyo wangeweza kusema ni kweli miungu inatakiwa ionekane na Mungu wa Abrahamu haonekani, lakini anaonekana kuwa mwenye nguvu sana japokuwa haonekani.
Haonekani.
Kwa tayari hiyo ni acceptance.
Haonekani. Okay. Kwa ilikuwa ni njia ya Mungu kumboost Ibrahim.
Rebeka, hilo umelisema wewe, mimi sijalisema, lakini linaweza likatengenezewa tafsiri nyingi kulingana na muktadha.
Okay, sawa.
Na zama zote Mungu ameendelea kutenda kulingana na tamaduni na desturi za eneo katika kutafuta kulitukuza jina lake.
Eneo husika la kwake. Okay. Amina.
Inawezekanaje Nebukadneza aseme Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye hai, njooni, Mungu wenu ni mwenye nguvu? Kuna muujiza umetokea.
Umetendeka.
Kwa sababu Mungu yeye angechagua akaacha tu hata asiwaokoe. Yeah. Lakini kuna miujiza imetendeka. Hao mitume wenyewe baadaye wanakuja kufa, wanauawa. Wanakufa tu, wanakufa. Lakini huku nyuma wamefanya miujiza mingi ambayo inalibeba jina la Bwana.
Mingi.
Na ndio maana Marko, Injili ya Marko ni injili ambayo imejaa miujiza. Yaani Marko hakuandika kitu kingine, hana story, ni miujiza.
Na miujiza tu.
Akaondoka akaingia Kapernaum, akaletewa mtu mwenye nini nini, akamponya.
Akamponya.
Mara akaingia katika shamba la mizabibu, akafanya hivi. Marko ameandika miujiza tu kwa sababu alitaka pia kumtambulisha Yesu kwenye jamii ile ya Kiyahudi na ile isiyo ya Wayahudi. Kwa hiyo ina mahusiano makubwa na jinsi Mungu anavyojitambulisha.
Okay. Sawa. Haya. Katika kutoka mahali pamoja kwenda sehemu nyingine kama Ibrahimu alivyoitwa, changamoto gani alikutana nazo?
Nyingi sana. Rebeka, una mashamba, umewekeza, jina lako ni kubwa kubwa, una heshima, una mifugo, halafu nagonga asubuhi, odi mzee Tera, shikamoo baba. Bwana Mungu ameniambia nitoke hapa. Mwanangu, umechanganyikiwa.
Mungu yupi kwanza
Changamoto ya kwanza ambayo Ibrahimu alikutana nayo ni aibu na fedhea.
kwa familia yake lakini.
Kwanza kwa jamii yake mwenyewe, jamii ya nyumbani, familia. Lakini mbili, kwa watu waliomzunguka. Wanasema wewe, tulikwambia mapema kuhusu huyo Mungu wako. Unaona yanayokutokea sasa, wewe baba. Unaenda wapi? Hakuna aibu kubwa kama hiyo.
Na unaendaje endaje kwanza?
Kwamba kuna ukweli wewe unauona kabisa. Na unaona this is the fact. Lakini wote wanaokuzunguka wanaona wewe ni waovyo.
Hawaoni.
Hakuna psychological torture kubwa kama hiyo kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini kana kwamba haitoshi, alishinda. Akaondoka.
Akaondoka.
Anapoondoka tu anatembea kidogo, mzee anaugua njiani. Wanaweka kambi. Wanapoweka kambi pale Harani, mzee ameugua, ameugua mpaka akafa.
Kwa alikaa hapo mpaka baba yake alipokufa.
Waliweka kambi hapo. Sasa Mungu hakumwambia kuweka kambi popote. Labda Mungu anasema ili safari iendelee kwenda huko ndako nitakako muelekeza. Maana hapa mimi sikumwambia kukaa. Hebu mzee hapo alale kwanza kidogo. Kwa mzee akalala pale njiani. Mzee Tera analala, Ibrahim kabla hajamaliza maliza maumivu na nini, anaambia Ibrahim, safari iendelee. Wanaendelea, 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 wanaendelea mbele, wanaendelea mbele.
Wana mifugo, wana kundi kubwa la watu lililowafuata. Ukame ukaanza, yani mvua ikakata. Jamii yote inawaangalia. Wale watumishi waliokuwa naye Ibrahimu wanapiga picha, wanasema ngoja tuone baba ataamua kurudi.
Tuone.
Rebeka, unapokuwa kiongozi, ndugu mtazamaji, unapokuwa kiongozi, kila mtu anakuangalia. Kwa sababu ya changamoto iliyotokana mbele, iliyokuja mbele yako, unarudi nyuma ama unaamua kwenda mbele, kwamba hii ndiyo njia, ndiyo njia. Lakini Ibrahim alichagua kusonga mbele. Na nikasema kwenye mambo ya uaminifu, kumbe familia zetu zinatuangalia, jamii yetu inatuangalia. Je, kwa sababu ya changamoto tutarudi nyuma? Kwa sababu piga picha Rebeka, una mifugo mingi, una jamii kubwa ya watu, na jamii ile ilitegemea sana mvua na kijani kibichi. Halafu unakwenda hivi, ila unakutana na watu wana mifugo, wanarudi kule ulikotoka, wanasikia kuna mvua nyingi. Unanipata ninachosema? Kwamba kule ulikotoka pana mvua nyingi. Mzee Abraham, tunageuka nyuma ili tuungane na hao wanaoenda nilikotoka, ama tunaendelea kuisikiliza sauti ya Mungu kusonga mbele?
Au tunaenda.
Ibrahim alikutana na changamoto nyingi, na ndio nikajifunza hivi, kumbe ukiitwa a call of God, ni wito wa Mungu. Wito wa Mungu wenyewe kwanza unataka kujikana nafsi wenyewe tu, kwanza unataka kujikana nafsi. Kumbe hata maisha ya kuishi huo wito wa Mungu, maisha yote ya kuishi huo wito wa Mungu yanataka kujikana nafsi daima.
Amen. Mchungaji, tunaenda kwenye pumziko kidogo, tutarejea kuendelea na somo letu.
Yeah.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kama ndo kwanza unafungulia runinga yako, kipindi hewani ni KitabuChaDhahabu. Tunaenda kwenye mapumziko kidogo, tutakapomaliza tutarejea hapa kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu. Kumbuka siku ya leo tunaongelea Ibrahimu achaguliwa, na ni kitabu cha Wazee na Manabii. Endelea kuwa pamoja nasi. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu kwa mara nyingine. Kama ndo kwanza unafungulia runinga yako, kipindi hewani ni KitabuChaDhahabu. Tunaangazia kitabu chetu cha Wazee na Manabii, na siku hii ya leo tumekuwa tukianza na sehemu hii inayosema Ibrahimu achaguliwa. Tunaendelea na kipindi hiki. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, karibu. Nipo na mchungaji Methusela Masunga. Mchungaji, wakati tunaenda mapumziko, tulikuwa tunaongelea kuhusu changamoto alizokutana nazo Abraham wakati anatoka nyumbani kwenda kule Mungu alikomuita aende. Tukaona changamoto ni njaa na ukame. Sasa walikuwa wanapishana, hao wanaenda huku kwenye ukame, wenye kwenye ukame wanatoka wanaenda Uru kule alikokuwa anatoka Abraham. Mungu alimsaidiaje sasa? Ama waligeuza wakarudi, ama kulikuwa na solution ilipatikana? Ni nini kilitokea?
Rebeka, mara zote Mungu ana solution.
Okay.
Kama umeanza na Bwana katika jambo lolote, hata kama njiani litakuwa na giza, utusitusi, Hofu itazidi na mashaka yatatawala. Mungu huwa anasuluhisha. Mungu alimwambia Ibrahimu, kunja kona, kimbilia Misri. Misri hapakuwa na hiyo changamoto.
Njaa, okay.
Na nikisoma kisa hicho na mapito hayo, ninamtazama Mungu kuwa Mungu mwenye upendo, kuwa Mungu mwenye rehema, na ndipo nathibitisha andiko linalosema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo la kawaida kwenu, ama lililo kawaida ya wanadamu. Na katika jaribu hilo Mungu huweka mlango wa kutokea.
Wakutokea. Okay.
Ukisoma Zaburi ya 103 mafungu ya 8, 9, 10, 11 na 12, hasa 10, 11, 12 pale anazungumzia juu ya Mungu kutujua sisi umbo letu. Sasa kwenye physics kuna kitu kinaitwa the law of elasticity, yani sheria ya uvutikaji wa vitu, unaweza kusema hivyo.
Okay.
Sasa kuna kitu kinaitwa elastic limit. Unapokivuta kitu taa hakiwezi kukatika, ukivuta tena hakikatiki, lakini kuna point itafika kile kitu kitafanya nini?
Itakatika.
Kitakatika. Sasa Mungu anaporuhusu tujaribiwe ni kama elasticity process, kustretch an elastic material. Kuna pointi itafikiwa, ukistretch zaidi hicho kitu kinakatika, na hiyo pointi Mungu anaijua.
Okay.
Anaweza karuhusu tukavutwa njaa, baba amefariki, maumivu, lakini kuna pointi anajua akizidisha tu kidogo, huyu nampoteza. Anaingilia kati, anasema mwanangu Ibrahim, kimbilia Misri.
Sasa Misri alikoenda ndio ikawa shughuli.
Rebeka, tutajaribiwa na kujaribiwa. Tukishinda tutajaribiwa tena, tukishinda tutajaribiwa tena, mpaka mauti yatakapotukuta. Sanctification process ya mwanadamu imejawa kujaribiwa. Yaani utakaso ni utakaso wa mwanadamu ni tendo endelevu la maisha yote ya mwanadamu, na hilo litaendelea kwa miaka mingi sana kwa mwanadamu mpaka mwisho wa maisha yake. Kwa hiyo hata huko Misri alijaribiwa tena, hata baadaye angetoka Misri alijaribiwa tena, hata angeenda miaka anajaribiwa tena, hata akiwa mzee ameshampata Isaka alijaribiwa tena na tena na tena na tena. Hakuna wakati Mungu atasema kuanzia sasa huyu siruhusu tena jaribiwe.
Siwezi majaribu.
Maanake ni Mungu kusema huo ni mwisho wa kutengeneza tabia ya huyo mtu. Na hakuna ambaye anayeishi ambaye tabia yake imeshakamilika kiwango ambacho ni perfection kamili, bali Mungu anauita udhaifu wetu kuwa perfect kadri tunavyoendelea kumchuchumilia yeye.
Kwa hiyo inamaanisha ikiwa imekamilika unalala. Kulala kwako,
Hata wanaolala hawajakamilika,
yaani ukilala ndo mwisho wa kutengenezwa tabia.
wa kutakaswa, wa kutengenezwa. Yes, kwa sababu ili mradi uko hai, una huu mwili wa kufa tayari na mapambano ya dhambi.
Okay.
Na kazi ya majaribu ni kututakasa, ni kutusanctify, ni kutupurify. Rebeka, ni sawa na mawe kwenye msingi, yana kazi sana, yatachongwa, yatafanywa hivi, hasa lile jiwe la pembeni lile, nadhani lina kazi sana,
Kwa nini jiwe la pembeni ndo waga linapataga shida sana?
kwa sababu ndio mwisho hapo. Sasa inabidi tutengeneze shape nzuri ya nyumba. Hatuwezi kutengeneza shape ya nyumba kajiwe kamepinda hivi pembeni tena, na lenyewe ndio linabeba mzigo mzito hapo kwenye kona, kuta mbili zinapokutana. Kwa hiyo tunakuwa pruned, tunakuwa pruned. Jambo kubwa kabisa la kukumbuka Rebeka, anaye prune ni Mungu mwenye upendo.
Na. Sasa mchungaji, katika hayo yote ambayo amepitia mpaka kufika Misri, ni somo lipi la tuseme kabla hajafika Misri, ni somo lipi Abrahamu alifundishwa na Mungu la uvumilivu, kunyenyekea na subira pamoja na imani?
Alifundishwa hayo aliyoyataja. Alifundishwa uvumilivu.
Subira. Imani. Imani. Imani ni kuiona nuru ya kesho katikati ya giza la leo.
Ibrahim alikosea vipi Misri? Na kukosea kwake kulikuwa kwa namna gani, mchungaji? Na kuna kutufundisha, yani kunatupa sisi taswira gani kama wasafiri wa kwenda mbinguni wa sasa?
Misri, Ibrahimu alidanganya.
Kwa nini alidanganya?
Kwenye lango la Misri, wasafiri walikuwa wanaulizwa, wewe ni nani, umetoka wapi, huyu ni nani yako na nini, unapoingia pale Misri. Sasa mfalme Ibrahimu alikuwa na mke mrembo sana ambaye pia wanahistoria wanasema alikuwa na kaundugu naye kambali, yaani kwenye ukoo huko kulikuwa na kaundugu. Utambulisho sahihi wa Ibrahimu na Sara ulikuwa ni mtu na mke wake. Kwa hiyo ukiulizwa Sara ni nani, unatakiwa useme Sara ni mke wangu, hata kama kwa mbali kuna kaundugu kadada labda whatever, lakini utambulisho sahihi ni mke wangu.
Mke wangu. Kuna kaundu.
Kwa hofu kwamba nikisema huyu ni mke wangu wataninyang'anya, watanipiga, watanitesa, watanifanyia haya yote mabaya, ili mfalme amuoe. Hapa cha msingi nidanganye, niseme Sara ni dada yangu.
Dada yangu. Lakini mchungaji kiukweli alikuwa amedanganya.
Alikuwa amedanganya, alikuwa amedanganya.
Si dada yake.
Kwa nini? Alilijua jibu analotakiwa kulitoa kwamba Sara ni mke wangu, na kwa kulijua hilo analikwepa.
Oh, okay. Ni mke wangu. Kwa kabla hujaendelea. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mtu ukijua jibu fulani ndio unatakiwa kutoa, ukatoa lingine hata kama ni la kweli, napo umetenda dhambi.
Unajua uongo sio uongo, kitendo ni matokeo ya uongo nia.
Okay.
Ha? Uongo kitendo ni matokeo ya uongo nia.
Yeah.
Kwa mfano, natoka Chalinze nakuja Dar es Salaam, alafu mtu ananiuliza umefika wapi? Labda nimekaribia maeneo ya Ruvu, alafu mimi namwambia nimekaribia, naingia Kibaha tu muda sio mrefu. Unajua hapo nimesema ukweli, kwa sababu mtu anatoka Ruvu si atafika Kibaha baadaye, lakini moyoni nimedanganya, kwa sababu nimesema katika nia ya kumragai yule mtu waamini tu mimi nakaribia hapa, lakini kutoka Ruvu kwenda Kibaha ni mbali. Kwa hiyo mtu anayekusubiri akiwa na mentality ya Kibaha anaweza kuvumilia, hapa muda sio mrefu anaingia.
Najua ni muda, okay.
Sio vizuri? Kwa hiyo uongo tendo la kuongea ni matokeo ya uongo nia. Na wewe nikwambie Rebeka, Mungu anasoma nia zetu.
Yeah. Ndio maana mara nyingi tunakuwa tunakosea hata kama haija show nje.
Hata kama hujamtukana matusi yote yale, umemtukana ndani.
Kwa hiyo yale ya ndani.
Mungu ameshayasoma hayo ya ndani, kwa sababu Mungu anayehitaji kuyaona kwa nje ni mwanadamu. Ndio maana hukumu ya Mungu haibabaishwi sana na matendo. Ndio maana mhubiri anasema kila wazo Mungu atalileta hukumuni.
Hukumuni. Okay.
Kwa Ibrahimu nia yake ilikuwa ni uongo na alidanganya. Sasa kwamba ni baba wa imani, tafsiri ya baba wa imani sio mtu asiyekosea.
Okay. Maana ukimwambia mtu baba ya imani inamaanisha ni mtu ambaye A is A, B is B, hana cha kukata kulia wala kushoto. Yaani
Hata huyo mtu unayemsema A is B, B is B, hana kukata kulia, bado huwa na makosa yake.
Kwenye mahali ambako panahitaji kuitetea nafsi atasema si siku hiyo.
Ili nafsi yake ipone.
Na nimekuja kugundua majasiri wengi ni waoga.
Yaani muoga ndo anakuwa jasiri tena.
Yaani majasiri wengi unaoona jasiri, ujasiri ana pointi yake ya uoga kabisa, ambayo akikaa ndani labda chumbani na mke wake au na mtu mwingine anatetemeka kweli, lakini akiwa mahali anapambana kweli. Kwa hiyo hata angekuwa mimi nimeshasema kuna pointi zake ambazo zinahusu kabisa uhai wake, zinahusu maisha yake, zinahusu kazi yake. Ni muongo hata huyo aliyeitwa kuwa mkweli.
Sasa ni matokeo gani yalitokea baada ya Ibrahim kudanganya?
Ibrahimu alipodanganya akashindwa kulitambulisha jina la Mungu sawa sawa kwa yule mfalme pale. Kwa hiyo mfalme naye akamuona huyu Ibrahimu kuwa ni tapeli tu, kwa sababu Sara anapochukuliwa mule ndani mambo yalimharibikia sana yule mfalme. Hakuna kitu kinachotembea, vurugu zote huko ndani, hakuna, kila kitu kimegoma. Anatetemeka, anababaika, baadaye anasema rudisheni huyu mwanamke, rudisheni kwa mwenyewe. Baadaye anakuja anamuuliza kwamba Ibrahim, mbona umeamua kunidanganya?
Je, alijuaje kama Ibrahim amemdanganya?
Huko ni kulitukanisha jina la Mungu. Ilibidi iwekwe bayana.
Ilibidi aambiwe sasa kwamba okay.
Yes, iliwekwa bayana. Kwa hiyo yalitokea madhara mengi. Kila tendo ovu linalotendwa na mwanadamu ndani yake limebeba madhara ya kulishusha chini jina la Bwana.
Sasa kwa nini Mungu aliamua kumwadhibu Farao badala ya Ibrahim? Manake kosa alitenda Ibrahim.
Unajua shida yetu tunaona tafsiri ya adhabu ni ile inayoonekana papo kwa papo, lakini huo uongo ulimgharimu sana Ibrahim,
Kwa nini?
kwa sababu ilitumika kama fimbo. Shetani aliitumia kama fimbo ya kumpiga Abraham maisha yake yote.
Kivipi mchungaji?
Akiwa anafanya maombi, lazima shetani alikuja anamwambia, wewe muongo, wewe ni muongo, wewe ni muongo. Shetani akienda analishtaki, maana ni mshtaki wetu, anashtaki kwa Mungu, anasema huyu namhitaji baba imani, muongo, muongo. Kwa hiyo hata baadaye jaribu la Ibrahimu kumtoa Isaka linakuja to prove kwamba huyu ni baba wa imani, pamoja na kuwa ni muongo kama unavyomshtaki, pamoja na kuwa unamuita mzinzi kama alivyomshtaki, na kweli alishiriki hayo, aliyapita hayo yote, lakini huyu ni baba wa imani. And the evidence ni hili, Ibrahim mtoe mwanao Isaka katika umri mkubwa. Utaiona hiyo katika siku zinazokuja. Lakini hiyo ilitosha kabisa kuleta adhabu kubwa ya psychological torture kwenye maisha ya Ibrahimu. Hakuna dhambi unayoitenda ikakuacha salama. Kwa hiyo tusifikiri Ibrahimu kuadhibiwa ni kuona mguu umekatika.
Kama nani machafuko yaliyotokea kwa mfalme, ndio angetokea kwa Ibrahim. Sasa si yeye ndo alinani?
Haikutokea hiyo, ilitokea nyingine. Ilitokea nyingine. Dhambi huwa inaweza kusamehewa, lakini madhara yake yataonekana.
Inaonekana. Okay. Kwa kuna muda yanachukua muda kuonekana.
Yes.
Okay.
I'm gonna take time kidogo.
Mchungaji, kwanza turuke kidogo twende kwa nini saa Mungu tunasema alitumia mfano wa kumwonyesha shetani kwamba Ibrahim ni baba wa imani, kwa Ibrahim kukubali kumtoa Isaka kama sadaka. Yefta alienda kupigana akasema, nikishinda ile vita kitakachonipokea cha kwanza nitakitoa sadaka. Kwa nini Mungu aliingilia kati kwa Ibrahim akaacha kuingilia kati kwa Yefta?
Mungu wa kupenda kwake aliingilia kati huku na huku hakuingilia kati. Lakini naweza nikasema hivi, kwa Ibrahimu ile ilikuwa ni typology, ni type and antitype.
Okay.
Ibrahimu ilikuwa lazima amwakilishe Mungu Baba.
Mhm.
Isaka alikuwa anamwakilisha mwana
Mwana.
ambaye amewakilishwa na makondoo kwa miaka yote, vizazi na vizazi.
Mhm.
Kama ambavyo Ibrahimu alikuwa na maumivu makali kwenye kumtoa Isaka, ndivyo ambavyo baba alikuwa na maumivu makali kumwachilia mwana.
Mhm.
Kwa hiyo huku kulikuwa na somo la msalaba kabisa.
Mhm.
Mlima ambao Isaka anapelekwa kwenda kuchinjwa ndio mlima Moria, Calvary, ambayo baadaye miaka ijayo Yesu alikufa pale.
Mm.
Hapa kulikuwa na somo la ukombozi. Kulikuwa na somo la ukombozi.
Na ukombozi.
Huku kulikuwa na somo la nadhiri. Ni somo la nadhiri tu kwamba ukimwapia Mungu jambo lazima ulitimize.
Ulitimiza, okay.
Kwa hiyo kondoo alikuwepo, mwana kondoo ambaye angechinjwa vizazi na vizazi.
Mm.
Ilikuwa lazima jambo hilo litimizwe katika sura hiyo.
Mm.
Najaribu kufanya hiyo thinking kwa ajili ya kuona tofauti ya hizi incidents mbili.
Mm. Okay. Sasa kuna uhusiano gani wa Ibrahimu aliyopata akiwa Misri na wa uzao wake mbeleni ulivyokuja au wana wa Israeli na wengineo?
Ibrahimu alikaa Misri na Mungu alimwambia Ibrahimu kwamba bwana, watoto wako watakuja katika nchi hii kwa miaka karibia 400.
Mm.
Na kweli baadaye katika nchi hiyo hiyo kupitia kwa Yusufu kuuzwa, ndugu zake wote wakaja Misri na wakakaa Misri kwa muda mrefu, kama Mungu alivyokuwa amemwambia Ibrahimu kwamba lakini baada ya miaka hiyo 400 uzao wako utatoka, tena utatoka kwa ushindi mkubwa, tena utatoka ukiwa na mali nyingi.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Nyingi.
Kwa hiyo huo ndio uhusiano wa Ibrahimu yuko Misri, lakini baadaye uzao wake ulikuwa Misri pia.
Mtazamo gani wa Ibrahimu unatupatia urithi sisi wa kiimani?
Imani. Mungu alimuita Ibrahimu kwa agano maalum.
Mhm.
Ni mtu mzima, agano la imani. Hana mtoto, anapaswa kuamini.
Mhm.
Kwa hiyo ukimtaja Ibrahimu katika Biblia ni deni la kila Mkristo kuwa na imani na Mungu, kuwa na imani na kile Mungu anachosema.
Mm. Mm.
Tunaposema wokovu ni kwa njia ya imani, sio imani ya juu juu. The saving faith is not an upper faith.
Mm.
Sio tu it's just an upper surface, kwamba ni hapa tu juu juu.
Mm.
Imani iokoayo ni imani ya kina, ni imani inayoshinda majaribu, lakini ikimtegemea Mungu na kumshikilia.
Mm. Mm.
Maana pamekuwa na mtazamo wa kwamba kuokolewa kwa neema ni juu juu, no. Ile tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani iliyo hai, imani inayookoa, imani isiyoyumba.
Mm.
Kwa maisha ya Ibrahimu yanaturudisha katika kuelewa na kujua kwamba njia ya imani nayo sio njia lele mama, sio njia ngumu kushindwa kuipita, maana Bwana ameturahisishia, ametangulia mbele yetu, lakini vile vile bado sio njia ya lele mama.
Mm. Mm. Okay. Sawa. Sawa sawa. Haya. Sasa ukiacha na hiyo safari ile ya Ibrahimu ya kutoka Uru mpaka kufika Misri hapa tulipofikia leo, inaakisi vipi kwetu sisi leo?
Tutaitwa katika maisha yetu kutoka kwenye maeneo tuliyoyazoea,
Mhm.
kutoka kwenye professional zetu. Naweza kujitolea mfano.
Okay.
Mungu alinipa neema ya kuwa miongoni mwa wanafunzi tu wazuri katika kusoma kwangu darasani, tangu huko chini na kuendelea.
Mm.
Sio kidogo, alinisaidia katika hilo. Na kwa jamii yote inayokufahamu, inayokuwa na wewe, inaanza kukupatia aina ya vyeo unavyoweza kuwa.
Mhm.
Takuwa injinia huyu, takuwa daktari huyu, lakini tunavyomuona huyu anaweza kuwa hata mwanasiasa mkubwa.
Na akili yako inajengwa hivyo.
Mhm.
Lakini unasikia sauti inakwambia, Metusela, nimekuita kuingia katika utumishi.
Mhm.
Unajua kuingia katika utumishi maana yake nini? Ni kuchagua kuishi maisha ya kutokujua utaishi wapi. Utakapopigiwa simu ukiambiwa umehamishiwa Tarime, unaenda
Mm.
na hujui baada ya Tarime utaenda wapi au baada ya muda gani.
Utaenda wapi? Au baada ya muda gani?
Si unanielewa vizuri?
Mhm.
Sasa ile ni sacrifice. Ile ni sacrifice ambayo haiwezi kuja kirahisi rahisi,
Mhm.
hasa kwa mtu ambaye tayari ana mafanikio ya upande mwingine.
Mm. Mhm.
Sijui ina feel vipi kwa ile zamani ilifikia hatua sasa watu wanaambiwa sasa kama yamekushinda kabisa siuende hata kwenye uchungaji huko, kama yamegoma kabisa siuende.
Mm.
Hizo zama pia zilipita kwenye kanisa.
Mm.
Lakini nazungumzia mtu yule ambaye alisoma akawa mhandisi mahali fulani, akawa mhasibu mahali fulani, akawa na fedha nyingi.
Mm. Mhm.
Nimekutana na visa vya wazee wastaafu wachungaji,
Mm.
halafu anasikia tu anaitwa, anasikia acha kazi TANESCO au TRA, anaambia njoo unaitwa kuwa mchungaji. Sasa sio wote wataitwa kuwa katika utumishi mkamilifu kama au full time ministry kama sisi wachungaji, wainjilisti wa vitabu.
Mhm.
Wengine wataitwa kutoa muda, wengine wataitwa kutoa mali,
Mhm.
wengine wataitwa kutoa fedha, wengine wataitwa kutoa taaluma zao ambazo wangezitoa kwa kulipwa millions of money.
Mm. Mhm.
Leo kanisa linajenga majengo mbalimbali. Unaona conference nyingi sasa zinajenga majengo mazuri ya kulitangaza jina la Bwana. Na jambo hilo binafsi nalipongeza na naona ni jambo takatifu zuri tu.
Mm.
Lakini tuna washiriki ambao wana taaluma zao. Unaweza ukaitwa kutumia mafuta yako kuondoka kanisani kwako na kwenda kusimamia site na kabla ya kuendelea na mambo yako mengine. Maana wewe ni engineer, maana wewe ni QS, maana wewe ni architect.
Mm.
Kwa hiyo Mungu atawaita watu katika mazingira mbalimbali kwa nyakati mbalimbali.
Mhm.
Hivyo ndivyo alivyomuita Ibrahimu, na ataendelea kuwaita watu vizazi na vizazi, vizazi na vizazi.
Na Mm.
Na call lazima ndani yake iwe na kujikana nafsi, ili iitwe wito. Yaani ndani yake lazima iwe na kujikana nafsi, kwamba here is the comfort zone that I can stay, hapa kwenye uinjinia, hapa kwenye wanasheria, this the comfort zone I can stay, naweza kuwa hapa.
Mm.
Lakini kuna sauti inaniambia no, njoo, kwa sababu kwa ukaa kwako hapa kuna mtu mmoja ataokolewa, and you choose to listen to the voice of God.
Mm.
Sio kitu rahisi. Kwa hiyo mafundisho makubwa tunayopata kwa Ibrahimu ni ule wito wake.
Mm. Mhm.
Unataka imani, unataka subira, unataka kujitoa, unataka kusalimisha, to surrender all. None of me, full of Christ.
Mm.
Yeah.
Asante sana mchungaji.
Amen.
Nilikuwa kuuliza kwa nini Ibrahimu aliitwa rafiki wa Mungu na hiyo inatusaidiaje sisi katika mahusiano yetu ya kibinadamu na Mungu tukiwa tunafunga.
Alimsikiliza Mungu, alimwamini Mungu, alipokosea alitubu.
Mm. Mm-hmm.
Na hii inakwenda sawasawa tu na Henoko.
Mm.
Sio kwamba hawakutenda dhambi.
Yeah.
No, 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 no.
Mm-hmm.
Kina Daudi sio kwamba hawakutenda dhambi. No, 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 no. Lakini mioyo yao ilimwandama Bwana.
Amina.
Lakini mioyo yao ilijiachia katika mikono ya Bwana.
Walipogundua wanaishiwa nguvu, walimtafuta Bwana. Walipogundua wamekosea, walirudi kwa Bwana. Unapokosea na kujikuta umetanga mbali na kujikuta umeshindwa kulitimiza kusudi la Mungu, rudi mikononi mwa Bwana. Na Bwana mwenye rehema huinua mikono yake na kukupokea kwa fadhili.
Amina. Mchungaji, tupatie ombi.
Baba mwema, kushukuru sana kwa upendo wako. Umetuita kwa wito wa pekee sana. Tufundishe kukuangalia, tufundishe kukutegemea, tufundishe kuwa na imani. Tunajua utarudi tena, utarudi kutuchukua nyumbani. Ulimwengu umeharibika sana, lakini macho yetu tunayatazamisha kwako. Bariki mtazamaji, tubariki sisi hapa, tuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Imani ya Ibrahimu na iwe juu yetu. Naam, ni imani yako Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Mchungaji, asante sana. Karibu tena siku nyingine. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, hadi kufikia hapo kitabu cha dhahabu hakina la ziada kwa siku hii ya leo. Tumekuwa tukiangalia ni jinsi gani Ibrahimu alivyoitwa na Mungu na yote yaliyotendeka mpaka kufika Misri, na ni jinsi gani vile alivyopitia vina aksi basi sisi wakati huu wa leo. Kumbuka ulikuwa nami Rebecca Dennis, mtangazaji wa kipindi chako, nikiwa naye mchungaji Methusela Masunga.
Amen.
Tumejadili vyema na ni matumaini yangu umebarikiwa. Endelea kubarikiwa zaidi na vipindi vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Hadi wakati mwingine, kwaheri.